Mtoto hodari, hodari wa mapenzi, jamani hodari kwa michezo.
Well, brothers and sisters, ladies and gentlemen, of course, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa hii hapa ya kipekee, ikiwa na maana kwamba tarehe 15 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2019, tumebakiza siku kadhaa tuweze kumaliza mwezi wa kwanza, then tuingie mwezi wa pili. Of course, mwaka 2019 unaenda kinoma noma. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, of course, kama tunakutana nao kwa mara ya kwanza kabisa hii hapa YouTube, bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Pembe hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno, then inatokea alama ya kengele, nao ibonyeze tu. Fanya hivyo sasa, utakuwa muungana na sisi kwa ajili ya kuwa nakupa update stories zote ambazo zitakuwa zina bang na kutrend kwenye ma social network. Yes. Siku leo nimesogezea story ambayo naweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine ni story ya kushangaza kidogo, kutokana na haya malumbano ambayo yamekuwepo kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hawa watu wawili ama haya makampuni mawili. Of course, nazungumzia kampuni ya Wasafi pamoja na kampuni ya Clouds. Unajua zile, yes, iko na maana kwamba Clouds Media Group katika upande wa Clouds TV pamoja na Clouds FM, lakini pia katika upande wa Wasafi Media iko na maana kwamba Wasafi FM, Wasafi TV pamoja na ile lebo ya WCB Wasafi Classic Baby. Of course kumekuwa na sintofahamu kati ya hawa watu wawili. Tunafahamu kabisa Clouds hawachezi nyimbo ya aina yoyote kutoka katika lebo ya WCB. Unajua zile, yes, hata Diamond alishawahi kufanyiwa interview na kuulizwa swali, moja kati ya vituo ambavyo havichezi nyimbo za WCB. Of course aliwahi kufunguka na kusema si Clouds tu, kuna baadhi ya media pia na zenyewe hazichezi nyimbo za Wasafi. Sisi media ambazo tunazifahamu ni Clouds, East Africa, unajua zile. Sasa hatuwezi kufahamu kikubwa nini sababu ambayo ilifanyaga sasa nyimbo hizo zisizo zinachezwa, ukiachilia tu yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wao kama wao hawakuwahi kubainisha na kuzitaja sababu ambazo zilipelekea labda kutokucheza nyimbo za wasanii fulani ama msanii huyo msanii kutokucheza nyimbo yake, hakuwahi kubainisha sababu hizo, unajua zile. Sasa tunafahamu Clouds kwamba huwa hawachezi nyimbo za WCB kabisa, yani hata kama ikitokea kwamba wewe ni msanii umeshirikiana na msanii kutokea label ya WCB, nyimbo yako of course haiwezi kuchezwa. Tumeona kabisa nyimbo ya Professor J ambayo pia ameimba na Harmonize haijawahi kuchezwa katika kituo cha radio cha Clouds FM, hata video yake haijawahi kuonyeshwa katika kituo cha Clouds TV, unajua zile. Yes, sasa leo tarehe 15 kama kumekuwa na mshangao fulani hivi kwa wale ambao huwa tunapenda kufuatilia vitu. Yes, tarehe 15 mwezi wa kwanza 2019 katika kipindi cha Jahazi Leo, kipindi ambacho huwa kinaendeshwa na Gardner, George Bantu pamoja na FM Kibonde. Of course, nyimbo ya Maromboso ambayo pia nafahamu ni msanii kutoka lebo ya WCB. Unajua zile, nyimbo ya Maromboso ambayo inafahamika kwa jina la Hodari imechezwa katika kituo cha radio cha Clouds FM katika kipindi cha Jahazi kabisa, na waendeshaji kama unafahamu George Bantu, FM Kibonde pamoja na Gardner. Of course, nataka nikuonyeshe tu the way ambavyo ilikuwa, alafu pia wewe udadafue kichwani ujiulize why imekuwa hivi, na hata kama imekuwa hivi basi yale malumbano yote ambavyo vioja ambavyo vilikuwepo kati ya haya makampuni mawili vimeshaisha ama la, ama tu ndo hivyo ameamua kucheza ngoma ya Maromboso kutokea lebo ya WCB. Of course ilikuwa hivi.
Hodari, hodari wa mapenzi.
Oh yeah. Na hamna kitu kizuri ukimpata bibie pale akawa hodari wa mapenzi, unajikuta una wai zako mapema mapema, umerudi zako nyumbani, unajikuta una raha, wenzako wanalia, unaona raha, unakuta Januari unaona una raha kwa sababu umekutana na hodari wa mapenzi. Mbosso, hodari wa mapenzi, burudani ya kwanza leo kwenye jahazi la Clouds FM.
Sasa kikubwa ni kwamba aendelea kuwa karibu na sisi, endelea kufuatilia story uweze kufahamu kiundani zaidi kwamba je, hili bifu kati ya Clouds pamoja na Wasafi limeshaisha ama bado linaendelea? Ni kwamba wamepitiwa tu kama kucheza nyimbo ama ndo kuna nini ambacho kinaendelea? Kikubwa endelea kuwa karibu na endelea kufuatilia story tuweze kufahamu kiundani zaidi nini ambacho kinaendelea. Yes.